Kama nchi ni kweli zimekuwa tatu, sio ile ya ujinga, ugonjwa na kukosa elimu. Hawa vijana wamesoma, hawa vijana sio wajinga, hawa vijana hawana magonjwa. Ile challenge wamekuwa naye ni hiyo umesema incompetent leadership, which, Your Excellency, you decisively dealt with incompetent leadership in the last elections. The second challenge, Your Excellency, niyo umetuambia ya vested interests na corruption. Your Excellency, sasa vile ulideal na incompetent leadership, hii ya vested interest na state capture na corruption, hiyo rais, na kuomba uniachie, nitanyoroshana na wao na hiyo vested interest na corruption itakoma Kenya. Ati wewe usipate ajira hapa, na mwenye anasema usipate ajira ni mbunge amechaguliwa, analipwa na pesa zenye wewe unalipa kodi, amepewa mortgage ya 1 sijui kwenda 3%, between 1 and 3%. Ile mortgage sisi kama wabunge tunapewa tunalipa 1 to 3%. Wewe ukienda kuchukua mortgage saa hii utapewa na 22%, lakini kwa hii mradi ya housing utapata mortgage ya 5% na uweze kulipa shilingi 3,000, 5,000, unapata studio, one bedroom or a two bedroom house ikiwa yako.